Baba yangu, Baba yangu, nimekuja mbele zako usiku wa leo kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Zaburi ya 121 mstari wa kwanza na wa pili, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika wewe Bwana. Nimekuja mbele zako usiku wa leo, nahitaji ulinzi wako, nahitaji uwepo wako, nahitaji nguvu zako ziwe pamoja nami usiku wa leo. Tazama, sina msaada mwingine wowote. Wakati wengine wanataja magari, wanataja watu wao wakubwa, wanataja vyeo vyao, mimi sina chochote. Nimekuja mbele zako Bwana nikitambua kwamba wewe huu msaada wangu, wewe ndiye ulinzi wangu. Wengine wanalindwa na maaskari nje ya nyumba zao, wanalindwa na wanyama wakali nje ya nyumba zao, lakini mimi sina ulinzi wowote dhidi yako Bwana. Ninakuomba usiku wa leo, yaweke malindo kwenye nyumba yangu, yaweke malindo kwenye familia yangu, yaweke malindo kwenye kila naolifanya. Mimi peke yangu siwezi. Imeandikwa katika imani na neno lako ya kwamba unatulinda kwa nguvu zako. Ni wakati unaomba nguvu zako ziwe pamoja nami katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Tazama, siwezi kujitetea mwenyewe, siwezi kujipigania mwenyewe. Nahitaji neema yako, nahitaji mkono wako. E Mungu muumba mbingu na nchi, fungua Bwana moyo wangu kutumaini wewe, fungua akili yangu na mawazo yangu yote yawe kwako. Sina msaada mwingine, ni wewe peke yako ndiye unayeweza kuniamsha wakati napolala. Sina hakika kuiona kesho, lakini Mungu unaniagizia malaika zako waweze kuniamsha na niwe salama usiku wa leo. Bwana, najikabidhi mikononi mwako usiku wa leo. Bwana, najiweka mikononi mwako. Tazama Bwana, wako maadui wanaopanga njia na mipango waweze kunila nyama. Ushukuriwe Mungu ambaye unifanyi mawindo kwa maadui zangu ambao hawayafurahii maisha yangu hata mafanikio yangu. Nakuomba Mungu mpendwa, unayenipenda na kuniwazia mema, Mungu naomba unilinde wakati naomba maombi haya Bwana. Namwombea na mtu mmoja ananifuata kwa njia ya mtandao. Mungu naomba umlinde, Mungu naomba umpe usiku mzuri. Naomba kutoka kwenye madhabahu hii, naiomba neema kutoka kwenye madhabahu yako Bwana iende kwa mtu huyu na kuombea mahali ulipo, pokea ulinzi wa nguvu za Mungu, pokea ulinzi wa nguvu za Mungu. Kila mishale yule muovu na mwindaji wa giza isikupate kwa jina la Yesu. Pokea usalama utokao mbinguni, pokea usalama utokao mbinguni. Ile damu ya Yesu iliyonyunyizwa kwenye miimo ya milango na vizingiti vya juu nyakati za Agano la Kale, hata mahali pale pote pakawa salama, iwe juu yako kwa jina la Yesu. Naiachilia damu ya Yesu kwenye malango yako, naiachilia damu ya Yesu kwenye familia yako, kwa nyumba yako, kwa watoto wako, kwa ndoa yako, mahusiano yako, biashara, kazi yako na chochote unachokifanya. Pokea ulinzi wa nguvu za Mungu na kutenga na kila nguvu za giza, na kutenga na kila mashambulizi, na kutenga na kila hila, na kutenga na ile mipango ya shetani isifanyikiwe kwako kwa jina la Yesu. Kila nguvu za wachawi, nguvu za waganga na wa mifumo wote wa giza tunawalipua kwa jina la Yesu, nalipua kwa jina la Yesu. Kama unaumwa, pokea uzima. Kama kuna hofu imekuingia, na kuombea kwa jina la Yesu, pokea imani mpya. Roho ya wasiwasi, roho ya hofu, roho ya mashaka, roho ya mauti na mandoto mabaya yote yakuachie kwa jina la Yesu, yote yakuachie kwa jina la Yesu. Pokea usalama utokao mbinguni. Wewe uko salama kwa jina la Yesu, upo salama kwa jina la Yesu, upo salama kwa jina la Yesu. Usiku wako unalindwa na nguvu za Mungu, asubuhi yako inabarikiwa kwa kuwa Mungu amekuwa pamoja nawe. E Mungu unayesikia maombi yetu na dua zetu, na kuomba Bwana, inua imani kwa mtu huyu, muonyeshe kwamba unampenda, muonyeshe kwamba hautamuacha, muonyeshe kwamba utakuwa pamoja naye kama ulivyosema Bwana, watuagizia malaika wako watulinde usiku na mchana ili tusijikwae. Baba, naomba ulinzi wako dhidi ya mtu huyu, dhidi ya familia hii, dhidi ya watu wao wanaonifuata wakati huu. Pokea neema katika jina la Yesu, pokea mkono wa Bwana kwa jina la Yesu, pokea ulinzi wa Mungu usiku wa leo, ukawe umekombolewa. Nguvu yako ya maombi irejee, chemichemi yako ya ibada irejee. Pokea uamsho, pokea uamsho, pokea uamsho, pokea uamsho kutoka kwenye madhabahu hii. Pokea uamsho, pokea uamsho, pokea urejesho. Na rejesha kila kilichoibiwa, kilichotekwa nyara, kilichopotea kwenye maisha yako, kirejee katika jina la Yesu, kirejee katika jina la Yesu, kirejee katika jina la Yesu. Pokea urejesho, pokea urejesho, pokea uamsho katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa lote ambalo lilikuwa limekufanya ufike mwisho wa akili yako, nataka nikutie moyo kwamba usiku wa leo Mungu yuko pamoja nawe. Ni maombi yangu mbele za Mungu asikie dua zako. Ni maombi yangu mbele za Mungu aipokee dua hii, apokee maombi haya, yafanyike manukato mbele zake, yafanyike alama ya kukumbukwa mbele zake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naongea na kumwombea mtu mmoja ambaye amebarikiwa. Kama unaamini pamoja nami, nisaidie kusema amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili.
Na hakika maombi haya yamekuwa faraja kwako na yatakutia nguvu. Yarudie rudie, utaenda kuona Mungu akikuinua na kukuimarisha siku hadi siku. Unaweza ukaendelea kuyapokea maombi haya kwa njia mbalimbali za mitandao ya kijamii kama vile YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa by Pastor Godwin Ndelwa, au ingia YouTube andika tu Maombi ni Dawa. Na kama uko YouTube wakati huu, bonyeza hiyo alama ya kusubscribe ili uwe mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa. Lakini pia unaweza kunifuata zaidi kwa mitandao mingine kama TikTok kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Mungu akubariki, akutende mema, uwe na wakati mzuri.